Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameamua kumaliza kabisa adha ya madai na madeni ya watumishi.
Serikali pia imelipa madeni yasiyo ya mishahara yakiwemo ya likizo na uhamisho ya shilingi bilioni 358.1 wakiwemo walimu. Tutaendelea kulipa madeni hayo kadri tutakavyokuwa tukikamilisha uhakiki. Kitu kikubwa ni uhakiki, kwa sababu katika madeni hayo, kama mnavyofahamu, baadhi ya madeni yameletwa serikalini sio ya kweli, mengine yalikuwa ni madeni hewa. Hivyo basi, kabla ya kulipa inatubidi tujiridhishe ili fedha za Watanzania zisiliwe na hewa.
Je, ni hatua zipi muhimu zinazochukuliwa na serikali?
Napenda nitumie fursa hii kuarifu kuwa ili kukabiliana na tatizo la udanganyifu, serikali hivi sasa inaandaa mfumo wa kielektroniki utakaokuwa ukikusanya na kuhakiki madeni ya watumishi wote.
Kufuatia madai ya walimu yasiyokoma hapa nchini Tanzania, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imeandaa mfumo mahususi kwa kutumia vijana wa Kitanzania. Mheshimiwa Suleiman Said Jafo ni waziri wa nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Hapa anafafanua na kuelezea kwa jinsi gani ofisi hiyo imechukua hatua hizi muhimu.
Ndugu wa Tanzania, naomba kuwajulisha kwamba Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, imeamua kuja na ufumbuzi wa malalamiko mbalimbali ya watumishi wa umma kuhusu madeni ya aina mbalimbali. Tukumbuke kwamba kwa muda mrefu sana kumekuwa na changamoto kubwa ya watumishi wa umma wakiilalamikia serikali kwamba kutokulipwa madeni yao ama wengine madeni yao kukataliwa. Na wakati mwingine walikuwa wanalalamika kwamba viambatanisho vyao vimepotea na hivyo kuwanyima haki yao stahiki. Lakini jambo hili limekuwa likishusha hali ya wafanyakazi katika utendaji wa kazi, lakini wakati mwingine limekuwa likileta changamoto kubwa kwa serikali kwa sababu wakati mwingine madeni mengine yanakuwa si madeni halali. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa katika pande zote mbili. Kutokana na hilo, ndio maana Ofisi ya TAMISEMI kupitia idara yetu ya TEHAMA imeamua kuja na suluhisho la madeni mbalimbali ya watumishi wa umma ambao tunafahamu kwamba katika mamlaka ya serikali za mitaa zaidi ya asilimia 72.6 watumishi wa umma wanapatikana katika mamlaka ya serikali za mitaa, lakini kati hao watumishi wote wa umma zaidi ya asilimia 52 ni walimu, ambao ndo mara nyingi sana mmesikia kupitia chama cha walimu ama walimu wenyewe wakilalamika kuhusu madeni yao mbalimbali. Kutokana na hilo ndio maana Ofisi ya TAMISEMI imeamua kuja na ufumbuzi wa jambo hilo kwa kuandaa mfumo maalum wa kitehama ambao unaitwa Madeni Management Information System, ambao sasa kuanzia sasa utaratibu wote wa madeni na swala la uwazi lote litaendeshwa kwa mfumo wa kitehama ambao wataalamu wetu vijana wa Kitanzania wamefanya kazi hii kwa weledi mkubwa sana.
Gerald Mweli ni naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa anayeshughulikia masuala ya elimu. Mara baada ya kukamilika kwa mfumo wa kushughulikia madai ya watumishi, Gerald Mweli anatoa ufafanuzi kwa namna gani mfumo huu utakuwa na faida tosha na kemkem kwa ajili ya watumishi wote hapa nchini.
Nitoe wito kwa wakurugenzi wa halmashauri jiji la Dodoma pamoja na wa mamlaka za miji katika mkoa wa Dodoma kutoa ushirikiano katika wakati huu wa majaribio. Aidha, nitoe wito kwa wakurugenzi wengine wa halmashauri zote nchini kutoa ushirikiano wakati tutakapokuwa tunatoa mafunzo jinsi ya kutumia mfumo huu, na tunaelekeza kwamba madai yote yaliyopo sasa hivi yataingizwa kwenye mfumo na yatakaguliwa akiwa ndani ya mfumo. Na hii inamaanisha baada ya kukamilisha mafunzo na kuingiza madai yote kwenye mfumo, hatutakuwa tena tunapokea madai kwenye mfumo wa karatasi au fomu za kujaza kwa mkono. Hii ni katika kuleta uwazi baina yetu, kwa sababu walimu wamekuwa wakilalamika kwamba mara nyingi wanaambiwa madai yao yameshapelekwa halmashauri, kumbe yako katika ngazi ya shule, au halmashauri inamwambia madai yenu yamepelekwa katika Wizara ya Fedha au Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya kulipwa, kumbe madai yale bado yako kwenye ngazi ya halmashauri. Mategemeo yetu kwamba mfumo huu utaweka uwazi, mwalimu au mtumishi yoyote katika wakati wowote atakuwa na uwezo wa kubaini madai yao yako kwenye hatua gani na kitu gani kimefanya asiende kwenye hatua inayofuata.
Niwashukuru sana. Sasa twende pamoja katika utumiaji wa mfumo huu ambao ni mfumo sahihi sana kwa kutatua matatizo ya watumishi.
Afisa elimu wilaya. Katika mfumo wa Madeni MIS, afisa elimu atafanya kazi zifuatazo: kujiridhisha na taarifa binafsi za mdai, kukagua na kujiridhisha na taarifa za dai, kufanya maamuzi ya kupeleka dai hatua inayofuata au kulirejesha ngazi iliyopita. Ili kuingia kwenye mfumo, utatakiwa kuingiza cheki namba na password uliotengenezewa na afisa TEHAMA, kisha bofya kitufe cha sign in au ingia. Mara baada ya kuingia kwenye mfumo, utaona uwanda wa kufanyia kazi wenye menyu zilizopo upande wa kushoto. Bofya madai, kisha bofya ya kufanyia kazi, na utaona madai yote yaliyowasilishwa katika ngazi yako kwa ajili ya kutolewa maamuzi. Kujiridhisha na taarifa za dai. Katika kila dai, kagua cheki namba na majina matatu ya mdai. Jiridhishe na taarifa za dai ambazo ni aina ya dai, maelezo ya dai, vipengele vya malipo, kiasi cha dai, viambatisho na maoni yaliyotolewa ngazi iliyotokea. Kama ni halali, mara baada ya kupitia na kujiridhisha na taarifa za dai, utatakiwa kutoa maoni yako na kufanya maamuzi kama ifuatavyo. Kutoa maoni yako. Bofya eneo la maoni, utaona orodha ya maoni yaliyotolewa ngazi ya chini. Kisha andika maoni yako katika eneo lililoandikwa andika maoni yako hapa. Mara baada ya kuandika, bofya kitufe cha tuma maoni. Hapo utaona maoni yako uliyoyatoa katika orodha ya maoni. Mara baada ya kutoa maoni yako, utaweza kufanya maamuzi kama ifuatavyo. Kama madai ni halali, utatuma madai ngazi inayofuata kwa ajili ya hatua zaidi, na kama madai si halali, utatakiwa kuyarejesha ngazi ya chini, yaani kwa ngazi iliyokutumia wewe. Jinsi ya kutuma madai ngazi inayofuata. Bofya kitufe cha kufanyia maamuzi na uchague tuma kwa DHRO. Utapokea ujumbe umefanikiwa kutuma dai lako. Jinsi ya kurejesha madai ngazi iliyopita. Bofya kitufe cha kufanyia maamuzi na uchague rudisha dai. Itafunguka fomu inayokutaka uchague ngazi rejesha dai husika. Chagua kisha bofya rudisha.